Kwanza kabisa tumeweza kuhakikisha kwamba tunatoa chanjo kwa watoto wote walioko chini ya umri wa miaka 5. Na niseme tu kwamba tumefanikiwa kuweza kuwafikia watoto 2347 ambao tunasema ni 100% ya watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Lakini pia kwenye chanjo ya surua kwa watoto wa miezi 9 tumeweza kutoa kwa watoto 1610 ambao ni sawa na 94%. Tumehakikisha kwamba tunapima hali ya lishe kwa watoto na wanafunzi, na hapa nazungumzia watoto chini ya umri wa miaka 5, lakini na wanafunzi walioko mashuleni. Kwa tumepima hali ya lishe na tumeweza kuwafikia watoto na wanafunzi 29,569. Tumeweza kutoa matone ya vitamini A ambapo tumefikia jumla ya watoto 24,892. Na ukiangalia kwa manispaa yetu ya Iringa, wazazi na walezi mara nyingi wamekuwa wakienda na watoto katika vilabu vya pombe vya kienyeji ambavyo vinaathiri malezi, makuzi na maendeleo ya watoto. Kwa tumeshirikiana na wenzetu jeshi la polisi, lakini waandishi wa habari kuhakikisha kwamba tunafanya misako katika maeneo hayo na kuwaondoa watoto, lakini kubwa zaidi ni kuwaelimisha wazazi juu ya madhara ambao watoto wanaweza kuyapata kutokana na kuhusishwa katika maeneo hayo, hasa katika malezi na makuzi yao.
Baada ya programu ya PJT-MMMAM kuanza kutekelezwa mkoani Iringa, imeelezwa watoto 8904 wamefikiwa na kuanza kupewa huduma ya malezi stahiki. Martine Chuwa, mratibu wa programu hiyo, amezungumza nami baada ya mapitio ya utekelezaji wa programu hii.
Watoto 8,000 hao ambao mliwabaini, umesema sasa wanapatiwa malezi. Ni nini kilikuwa kinakwamisha wasipate malezi?
Kilichokwamisha ni kwamba walikuwa na zile dalili za kukosa malezi ya wazazi. Unajua tunaposema malezi si kwamba baba na mama wamefariki. Anaweza kuwa baba na mama yupo, lakini hawawajibiki. Unakuta baba anaenda kilabuni arudi saa 6 usiku, mama akiondoka harudi, wengine pia hawana wazazi kabisa, wengine wanakaa na bibi yao pia bibi hawezi kuwalea, wengine wanajilea wenyewe. Kwa mfano manispaa tunakaa 4 watoto wanajilea peke yake.
Hatua zipi ambazo serikali imechukua kwa wazazi ambao hawatimizi wajibu wao baada ya ujio wa programu?
Tuna kesi 5 zote za wababa ambao wamekimbia familia. Na Iringa kuna kesi za kipekee kabisa. Baba anaweza kama amekimbia familia Kitwiru, akaenda kuwa na familia Nzihi. Ile familia Nzihi naye kikaa siku moja anakimbia anakuja kuwa na familia tena Migori. Sasa unakuta huyo baba ni kwamba kila familia anayekuwa nayo zote haziendi vizuri. Sasa tunafanya kazi ya kuwaelimisha pia wajibu wa wanaume kwenye kulea watoto ni nini. Hii kukimbia kimbia ni mbinu za kukimbia majukumu, lakini kumbe anaongeza tatizo. Kwa hiyo tunawafundisha, lakini sheria ya mtoto iko wazi kabisa. Wazazi kama hawa wanawajibishwa kisheria na wengine wanafungwa mpaka jela. Kwa hiyo tuna kesi manispaa ziko kesi 6, Mufindi ziko kesi 4, Mafinga ziko kesi 7, Kilolo ziko kesi 2. Hata wamama wapo wanakimbia watoto. Kwa hiyo kuna wamama pia ambao wametelekeza watoto. Wiki iliyopita tulikamata mtoto kaachwa kwenye baa pale Highland. Ameachwa pale Ijumaa mpaka Jumatatu mama yake ameondoka, hakurudi kabisa. Kwa hiyo tumemtafuta na tumempata, tumemshtaki. Tunashukuru sana vyombo vya habari kwa kazi mnayofanya kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata malezi bora. Kwa kweli sisi wataalamu bila waandishi wa habari, sisi utaalamu wetu hauwezi kufika hata kwa wananchi. Waandishi wa habari ndio wanaosafirisha utaalamu wetu kwenda kwa wananchi, kwenda kuambia malezi ni kitu gani, kwenda kuambia tunataka tufanye nini.
Kupitia ofisi ya maendeleo ya jamii mkoa na halmashauri na wadau, changamoto gani zingine zimeibuliwa na kutatuliwa?
Elimu imewafikia wadau wengi, elimu imewafikia wamama, wababa, kupitia makanisa, kupitia mikutano, kupitia semina mbalimbali. Kila tunapokutana katika majumuiko ya watu, hatuachi kuongea kuhusu malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Inavyoonekana, kizazi cha sasa hakitegemei tena wazee katika mwongozo wa maisha katika jamii. Sera ya Taifa ya Wazee ya 2003 imebainisha wazi kwamba wazee ni rasilimali katika malezi. Wazee na wananchi katika mkoa huu wa Iringa wanasemaje kuhusu ujio wa MMMAM? Je, umewajumuisha katika kutatua hizi changamoto?
Njia mnazozitumia ni njema, lakini bado kuna mwanya mdogo ambao huo mmeuacha. Mngetushirikisha sisi wazee tunailio karibu na hao mnao wafundisha.
Kweli hizo program zinafanyika kwenye mitaa yetu, lakini kusema za ukweli ushiriki wa kina baba ni mchache, sababu huwa tunafanya mikutano, huwa wanakuja watu wa afya, tunafanya mikutano, lakini wakina baba huwa wanakuwa wachache. Kama mtaa mimi naokaa umesaidia sana, Sababu kila mwezi wanaazimisha maadhimisho ya lishe.
Na hii ndiyo kauli ya mkuu wa mkoa ambayo imetolewa na Kaimu RAS ndugu Venancy Ntiyalundura.
Wakurugenzi wa halmashauri watenge bajeti itakayowezesha utekelezaji wa programu hii. Jambo la tatu, timu zinazoratibu utekelezaji wa programu hii ziendelee kutekeleza wajibu huo kwa kushirikiana, yaani kusisitiza teamwork, ikijumuisha maafisa mipango, afya, ustawi wa jamii, elimu na maendeleo ya jamii. La nne, ni waombe wadau wote wanaotekeleza programu hii wakiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali, wasimamizi wa vituo vya kulea watoto mchana, madarasa ya awali, wanapaswa kuendelea kutekeleza shughuli zao kwa mujibu wa sheria.
Kwanza kwa sababu ya mwitikio baada ya kutambulisha mradi katika ngazi ya mkoa, kwanza mkuu wa mkoa mwenyewe ameona kwamba ni kitu cha muhimu na ameweza kutoa agizo. Lakini tumeona kwamba mara nyingi RAS amekuwa akitoa taarifa na kuwataka wakurugenzi kutenga hiyo. Kwa hiyo tuna imani kwamba sasa baada ya katika ngazi za halmashauri watakaa, kwa sababu tunaenda kwenye kipindi cha bajeti, kuandaa bajeti mwezi Disemba. Kwa hiyo kila halmashauri itaweka bajeti ya watoto katika sekta zake ili kwamba swala hili liweze kufanyika vizuri. Na sisi kama secretariat tutakuwa tukifuatilia tuone kwamba bajeti zinatengwa ili mradi uweze kupata mafanikio katika mkoa wa Iringa.